Anasema naomba Waislamu waombe. Waislamu wafanye nini? Waombe. Yaani wa China na akili zao za udaktari na maprofesa wanaweka miwani, maprofesa wanaweka miwani, wakiweka hivi, wakimchunguza corona, waona corona anabadilika. Wakimwekea dawa hii, dawa hii anabadilika. Nini? Corona hawezi kuchunguzwa kwa miwani ya uprofesa. Corona anachunguzwa kwa miwani ya Bwana, kwamba kuna shida hapa, kuna shida hapa, kwamba kuna tabu hapa.
Yes.
Haleluya! Hiyo ni laana imepiga. Wameiamsha mauti, imetoka chini, imepita kutoka, imeingia kwenye madirisha ya dunia, sasa inapenya, inaua. Mungu amewaletea ukimwi, bado watu wanazini. Amewaletea kansa na magonjwa zina, bado wanazini. Akasema kiboko yao ni corona. Corona likizunguka huwezi kumsalimia mwanamke hata. Kila mwanamke unamuona adui. Yaani unamuona kwa mbali kwenye mask, yaani umefungwa mdomo. Hiyo inaitwa ongea peke yako. Talk yourself. Speak yourself. Yaani ni mwenyewe mwenyewe hiyo. Yaani hapo sio mwenyewe sasa nakupa siri ukae na Yesu. Utakuwa unazungumza naye, maana Yesu ukaa moyoni mwa mtu na yeye humsaidia mtu katika roho. Kwa hiyo inaitwa haloni haloni. Sema haloni haloni.
Aloni, aloni.
Yaani hapa sasa hivi ni ishara tu. Mpe kiberiti, yani Imefika mahali sasa hivi tunaanza kuwa tunaandika message. Alafu kila mtu unatembea na gloves.
Yes.
Sasa hii kitu kimeenda kwa wenye hela, ikija Tanzania au nchi za maskini ndo tutafyekwa.
Oh.
Lakini atukuzwe Mungu ali hai. Mungu huwa anaangalia sana maskini, maana maskini ni watu waliopondeka.
Amen. Yes.
Hata sikubali umaskini.
Yeah.
Unaitwa maskini wa roho. Sema maskini wa roho.
Umaskini wa roho.
Sema maskini wa nini?
Umaskini wa roho.
Wa roho, sio wa kukosa wa roho. Sisi tuna umaskini wa nini? Ndio maana tunampenda Mungu wetu, ndio tunafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Sasa huyu corona ni mauti amepanda, sawa sawa na Yeremia 9:21 kwamba watu wamempandisha. Sisi hatujawahi kumpandisha hapa. Kule alikopandia akae huko kwao, watafute njia ya kumwona Bwana Yesu awasaidie katika mambo yao yote. Haleluya. Haleluya. Walio na Kristo wana hofu ya mauti. Hivyo unaogopa kufa? Corona likitokea nawaambia corona unaniwaisha kwa baba. Ukija corona kama unaniua ujue unaniwaisha kwa nani?
Kwa baba.
Lakini hatuwezi kufa kwa ugonjwa kwa sababu magonjwa ni laana. Hebu angalia katika Matendo, katika Zaburi. Hebu tuangalie katika Zaburi inataja mauti huleta hofu. Zaburi 55 mstari wa 4. Mauti ni hatari. Hofu ya dunia. Sasa habari zote ni corona, corona, corona. Sasa sisi tuliokoka ni Yesu, Yesu, Yesu anaweza. Sio kama wahuni wanaojitokeza. Bwana akaniambia analeta kichupa cha corona. Corona uliona unapona na vichupa vya maji yako haya. Acha ujinga wako, kaa chini ufundishwe. Nabii wa Tanzania wote, unaweza kuwa nabii wewe. Juzi natabiri Simba, yeye Simba itafungwa, itamfunga Yanga. Matokeo yake Simba imeburuzwa. Alafu si unabii wa mjinga kama huyu umetokea wapi? Ndio wanasema manabii wengi feki, ndio tunajua hao. Nabii akitabiri jambo halijatimia anaitwa nani?
Feki.
Feki. Na wewe nabii feki uje nikufundishe bechede ya Biblia hapa.
Yes.
Na ujumbe huu kufikia wewe, acha kubabaja.
Yes.
Yesu mwenyewe asije kwamba dunia akaanza kutabiri mpira. Yesu angekaa kuangalia kati ya shetani na Mungu nani anashinda. Yesu alikaa kwenye timu ya watenda mema, timu ya watenda mema, timu ya wateule. Alikaa huku kushambulia dhambi, kushambulia maovu, kushambulia mabaya, ili watu wapate uzima wa milele. Mpira hautusaidii kupata uzima wa milele. Barikiwa mwanangu, uishi milele. Mtumishi gani wewe umechoka? Nenda kachunge ng'ombe.
Yes.
Unakuwa mchungaji, wewe mchungaji mchinjaji. Kuna wachungaji na huyu ni mchinjaji.
Wachinji.
Anajifanya kuwa nabii nabii. Sasa hivi watoe sadaka ili niwatabirie. Wapi imeandikwa? Halo? Halo? Sisi hapa tumetumwa katika zamu yetu. Na lazima tueleze ukweli. Haleluya. Hofu inatanda kwa sababu gani? Mauti inatisha. Sema mauti inatisha.
Mauti inatisha.
Zaburi 55 mstari wa 4. Zaburi 55 mstari wa 4. Na kumbe mnaogopaga kufa. Tunaposemaga kwa neno hamuelewi. Sasa ngoja corona kwanza wachanganye changanye huyu. Mtapiga magoti tu. Mtasema Yesu tusaidie tu.
55:4 inasemaje? Moyo wangu unaumia ndani yangu. Moyo unaumia Na hofu za nini?
ndani yangu.
Na